قال حفظه الله تعالى: قال ابن رجب رحمه الله: وقال مالك: أدركت أهل هذه البلدة وإنهم ليكرهون هذا الإكثار الذي فيه الناس اليوم يريد المسائل. Ibn Rajab rahimahullah anaendelea kubainisha masala ambayo yanafungamana na mijadala, vile vile katika masala ya kisheria, ahkam ndani ya Qur'an, kadhalika na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na minakasha ambayo imeenea, kitu ambacho kimewapelekea baadhi ya watu kuacha njia ambayo iliyokuwa ya sawasawa. Anasema rahimahullahu ta'ala, qala Malik, Imam Malik rahimahullah, adraktu ahla hadhihi albalda, nimewadiriki watu wa mji huu, yani watu wa Madina, wa innahum la yakrahuna hadha al-ikthar, nao wakichukia kukithirisha huko ambako anasema fihi nnasu al-yawm, jambo ambalo watu walilonalo katika zama hizi, yani katika siku hizi na nyakati ambazo akizungumza Imamu Malik rahimahullah, watu kukithirisha mlango wa mjadala. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, ni Sheikh Salim, na ilikuwa katika maisha ya Imam Malik rahimahullah ta'ala pamoja na Uislamu kwa ujumla na yale ambayo aliyokuwa akielekezewa, ilikuwa akiulizwa Imam Malik rahimahullah ta'ala katika sehemu nyingi ya maswali, huwa ni mwenye kusema ya kwamba la adiri, sifahamu. Hata imesemekana ya kwamba lau katabna fima qala fihi Malik rahimahullahu ta'ala, lau tungeandika yale ambayo au pahala maeneo ambayo Imam Malik rahimahullahu ta'ala ameulizwa na akasema ya kwamba sifahamu, bila shaka lama laana al-alwah, basi tungejaza mbao za kutosha au vifaa vya kuandikia, ikiwa ni dalili ya kuonyesha sehemu nyingi Imam Malik rahimahullah alikuwa ni mwenye kurejesha masail katika mlango wa kwamba yeye hafahamu. Anasema rahimahullahu ta'ala, yuridu almasail, nakusudia hayo masaili ambayo yamekithiri na yameenea katika zama hizi. Qala wa kana yu'ibu kathrata alkalam walfutya, na vile vile alikuwa anatoa dosari Imam Malik rahimahullahu ta'ala kukithirisha sana kuzungumza, yani maneno kuwa mengi, na vile vile na kutoa fatwa kila atakachoulizwa basi anapasa mtu akitoe. Anasema wayaqulu yatakallam ahaduhum kaannahu jamal mughtalim, anasema anazungumza mmoja wao kana kwamba ni ngamia dume ambaye amezidiwa na matamanio katika mlango wa kumwendea ngamia jike, yani haelewi ni kipi ambacho kinachopaswa akifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo maadamu ataona tu mbele yake kuna ngamia jike, yeye anahitaji aende kutokana na nguvu ambayo ilivyomzidia ya matamanio yake mnyama huyo. Imam Malik rahimahullah amemfananisha mtu huyu, mtu ambaye kila kinachomwijia yeye anacho mbele, kila atakayetokea yeye anasimama naye. Wayaqulu huwa kadha huwa kadha, yahdar fi kalamihi, wa kana yakrahu aljawaba fi kathrati almasail, wa yaqulu qala Allahu azza wa jalla ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي فلم يأته في ذلك جواب. Vile vile Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika masala haya ya kukithirisha mijadala, bali amestadili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka 'anir ruh, wanakuuliza kunako roho, wasema ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika jambo hilo linarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akistadili Imam Malik rahimahullahu ta'ala kutokithirisha jawabu, sema falam yatihi fi dhalika jawabu, na katika masala haya haikumwijia jawabu ambalo alipaswa alitoe moja kwa moja sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa wewe unaulizwa kila unachoulizwa lazima utoe fatwa kila unachoulizwa, bila shaka ni dalili ya kuonyesha upungufu wa ilmu na vile vile thamani na manzila ya ilmu yako. Bal Kama alivyosema Sheikh Salim al-Hilali hafidhahullah ta'ala, anasema hadha yadullu ala anna al-alim idha suila an kulli ma masail, anasema akiulizwa kila masala, anasema faajaba, ni dalili ya kwamba inampelekea yunqisu ilma, inapunguza elimu yake, kwani hufikia katika hatua ya kutoa vile ambavyo hakutakiwa kuvitoa. Na ama miongoni mwa siana ya ilmu ni kuweka kila kitu pahala pake, na si kila atakachoulizwa ni lazima akitoe, kutokana na mazingira na hali ya muulizaji na pale ambapo anapoyazungumzia masala hayo. Waqila lahu arrajulu yakunu aliman bisunan yujadil anha, qala la walakin yukhbiru bisunna fa in qila minhu wa illa sakad. Anasema pia kadhalika aliulizwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala kunako mtu ambaye anakuwa ni mjuzi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile usimamisha mjadala kunako sunna hizo. Qala, anasema hapana, walakin yukhbir bisunna, kilichokuwa cha wajibu ni kuelezea ni ipi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama pakiwezekana, wa ila akae kimya. Na ndiyo manhaj ya wema ambao waliotangulia ni kubainisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika maani ambazo zinafungamana na sunna Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria kwa ujumla, na kuachana na mijadala na mizozano na mivutano katika aya au hadithi au masaili ambayo ni masaili tayari yako wazi katika mlango wa sheria ya Allah tabaraka wa taala. Waqala almira waljidal fi alilmi yadhhabu binuri alilm, na kadhalika amesema rahimahullahu taala, mivutano na mijadala katika ilmu inaondoa nuru ya ilmu. Kwa hifadhi ya ilmu na nuru ya ilmu ni kudhibiti kukithirisha mijadala. Waqala almira fi alilmi yuqsi alqalb, anasema wayurithu ad-dharm. Vile vile miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta athari ambayo iliyokuwa mbaya, kadhalika moyo kuwa mkakamavu na moyo kuwa mgumu na vile vile moyo kutokuwa na ulaini, anasema ni kukithirisha mijadala. Yani mijadala inapokuwa mingi hupelekea mtu akaharibikiwa na moyo wake ukaondokewa na nuru. Na hivyo mwenendo wa wema ambao waliotangulia ilikuwa ni kutizama zile dalili ambazo tayari zimethibiti, na mtu akija kinyume na hayo bila shaka anapaswa aelekezwe na wala si kusimamishiwa mjadala na hatimaye kuanza kuzipiga aya juu ya nyingine au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi yake kwa baadhi. Wakana yaqulu fi almasail allati yus'al anha kathiran la adri, na alikuwa rahimahullahu ta'ala katika mengi anayoulizwa huwa ni mwenye kusema ya kwamba sifahamu, na kama ilivyotangulia kwamba sehemu nyingi alikuwa akisema sifahamu kuliko yale ambayo aliyokuwa akiyajibu. Wakana al-Imamu Ahmad yasluku sabilahu fi dhalika, na vile vile Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala alikuwa akishika njia hiyo ya kwamba mengi ambayo siyafahamu husema ya kwamba hayafahamu masala hayo, na si kukimbia kwa sababu ya yani kuyajibu ili kuondoa aibu ya kwamba watu wasije wakasema hafahamu kitu, bal ni wara, ni sehemu katika takwa katika moyo, asichokifahamu mtu akiulizwa aseme ya kwamba sikifahamu na arejeshe ilmu yake kwa Allah tabaraka wa taala, na huyo ilmu yake itahifadhika, na kadhalika kubaki kwa nuru ya ilmu yake na moyo wake biidhnillahi alkarim utakuwa na athari ambayo yenye kheri. Wallahu aalam. Masail ambayo yanafungamana na silsila taamul maa kitabillahi taala, muamala pamoja na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tunaamiliana nacho vipi? Sheikh hafidhahullahu ta'ala, masala ambayo amekuja nayo leo ni kitabat maani alquran, kuandika maana ya Quran katika pembezoni mwa Quran, masalan mushaf pembezoni, yale maeneo ambayo yako wazi, kuandika maana ya Quran.
Au kuandika kitu chochote pembezoni mwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema masala haya wanazuoni wameenda katika kauli mbili. Kauli ya kwanza, jawazu kitabat, ni kujuzu kuandika kitu chochote katika pembezoni mwa Qur'an. Na masala haya yamethibiti vile vile ikiwa ni kuandika maana ya Qur'an kwa wema ambao waliotangulia, na miongoni mwao ni Umm al-Mu'minina Aisha radhiyallahu anha na wengineo. Na kauli ya pili, la yambaghi kitabat fihi shay, anasema haifai kuandika pembezoni au ndani ya Qur'an kitu chochote kile. Na hili limepokelewa kadhalika kutoka kwa wema ambao waliotangulia, na miongoni mwao Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu na wengineo. Masala khulasa, ufupisho wake ni kwamba anasema Sheikh Salim hafidhahullah ta'ala ni adamu kitabat shay fil mushaf, anasema kutokuandika chochote pembezoni mwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au pembezoni mwa kurasa zake, illa ma kana mutarran ala dhalika, isipokuwa kile ambacho kitakuwa hakina budi, ni lazima kiandikwe katika sehemu hiyo, ima kubainisha ajiza, mathalan juzuu hii na juzuu hii. Qala, na vile vile wakihitaji mathalan baadhi ya taujihati watoto ambao ni wadogo ambao hawajaweza kufahamu, basi kikiandikwa kiwekwe kwa kalamu ya risasi, yani penseli, basi kiwekwe kitu ambacho baadaye kitafutika kitu hicho. Na hii ndio ambayo wameafikiana wanazuoni. Na ama masala ambayo yanafungamana na kuandika tafsiri, ufupisho wake pembezoni maana ya Qur'an, anasema hii huitwa tayari tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo mlango huu tayari si mlango ambao uliozungumzwa katika masala ambayo yaliyotangulia. Kwa hiyo tayari ikiandikwa maana ya Qur'an, hiyo moja kwa moja inafahamika kuwa ni tafsiri ya Qur'an. Wallahu aalam. Hivyo kuweka baadhi ya masail au mathalani mtu hadithi anakwenda kuhifadhi, yani anajalia Qur'an ndio daftari, pembeni ya sura mathalan anaweka hadithi ili aweze kuhifadhi hadithi ile na aya au hadithi na sura au kadhalika. Mathalan kila pahala utakuta baadhi ameandika jina pembeni, huku kaandika jina lake, ndani kaandika mkoa, chini ameandika wilaya yake, mbavuni ameandika alipotokea kijiji, yani kuchafua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii yapasa kadhalika, kama mlivyosikia, kuchanganya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na vitu visivyokuwa na mafungamano na Qur'an ni jambo ambalo yapasa tuliepuke, na kibaki kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kikiwa ni safi na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhtaram, chenye kuheshimiwa na kuhifadhiwa na kusomwa kadhalika, na kuzingatia yale ambayo aliyataka mlezi wetu tabaraka wa taala. Wallahu aalam.